P-Boy akopi. Aya basi tuseme Nyago anabuni kitu gani? Ni ile ile, yani ni ile ile sababu Nyago anapiga mkonga, huyu na nilio P-Boy na mwenyewe ambaye ni rafiki yangu anaimba rumba. Mkonga si vipo, unasikia kabisa vile.
Nyago anapiga mkonga.
Asema atanisamea lakini sijaongea kwa ubaya. Yaani na maana mziki upo hivi. Chance bana. Sawa, wewe unaweka chako cha kutembelea, mimi kuna watu wanaletea kila siku 10,000. Na maana pikipiki zangu ni tatu kila siku na uhakika shilingi 30,000. Alafu kila siku mtu anakuambia bana, Stone mbona kila siku wewe uage upo sehemu za starehe anapiga. Wewe mpumbavu nini? Nina sehemu zangu, nina uhakika wa kulala na 30,000 kila siku. Kwa wiki ni shilingi ngapi bro?
Kwa tuwashauri wasanii ambao wanamiliki pikipiki za kutembelea waziweke barabarani au?
Wawekeze ndio. Sasa zile pala haziwezi kaingia barabarani zile. Zile ni kama baiskeli. Yeah. Vitu vinachajiwa, vinapelekwa hospitali pale wanaenda kuvichaji. Wengine sijui wanavifanyeje. Yaani pikipiki na oh, yani hatari. Ila watanisamee. Mimi siwezi nikanunua TV ni post mtandaoni. Sijui unaelewa. Siwezi nikanunua kipikipiki cha betri. Mimi na pikipiki tatu afu nimeajiri watu bro. Ila ushawahi kusikia mimi nimeongelea kwenye media? Lakini niliamua kuongea kutokana na unakuwa unaongea, unanunua hichi kidogo unaweka mitandaoni, ni ushamba. Alafu mimi ni mtu ambaye nimekaa sana hivi tofauti na nyumbani. Kwa hiyo najua the way najua namna gani ya kuishi kwenye jamii. Nakupa kodi tu. Nakupa kodi usiyojua. Hii ni siri ambayo nakupa sasa, ngoja tu nivujishe tu hichi kitu. Utofauti ulioko ni kwamba sisi tunafanya mziki mzuri, alafu wao wanafanya kelele.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Kwa kipindi hichi kidogo ma legend mnaonekana kama mnakaa ukaribu fulani hivi, ndio mmetengeneza umoja mara baada ya kuona madogo ni kama wanataka kuwazoea hivi au?
Amna, unajua sisi watu tunapendana sana. Sema ni the way tu, mara nyingi huwa hatupendi kuiweka kwenye social media, lakini sisi watu tunapendana kabisa kabisa, ipo hivyo.
Na utofauti wenu labda na madogo ambao pengine unaweza wakawa walikuja nyuma yenu, labda unahisi kwamba unakuwa ni upi kwanza?
Utofauti ni kwamba sisi tuna upendo, wao hawana upendo. Mfano, mimi naweza nikaachia kazi ambayo ni kali, P-Boy akaipenda, akatamani aweke kitu mle. Nikamwambia fresh, fanya tu. Zadiki akitamani kuweka chochote kile kwenye nyimbo yangu, au mimi nikitamani, tunafanya free bila kuombana chochote kile. Tukiachana biashara tunafanya kiushikaji, kiundugu yani, yeah.
Hapa katikati kulikuwa na maneno mengi ya kuzungumzwa na wasanii ambao wamekuja nyuma yenu kusema kwamba ma legend kama unaona wanapoapoa vile ni kama kidogo wanakuwa hawana mafanikio. Sikutamani sana niamini katika hilo, lakini natamani kwa upande wako ulizungumzie hili kwa machache. Je, kupoa kwenu labda kutokuonyesha vitu vyenu ambavyo labda vinaweza vikawa vya thamani, inakuwa labda ni kwa sababu hamna mafanikio au labda mnakuwa mna relax tu na kuwatazama namna ambavyo wanazungumza?
Unajua sio eti kwamba tunakuwa tuna mafanikio. Kwa bro, unajua mimi ni mtu ambaye mimi mara nyingi mimi sipendi kujiproud. Mimi nafikiri unaelewa hata ma legend wenzangu hao ambao ni kina P-Boy, kina Dick Real, wote tunaelewana. Sisi tuna kipato bro. Unaelewa? Mimi siwezi nikanunua TV ni post mtandaoni. Sijui unaelewa. Siwezi nikanunua kipikipiki cha betri. Mimi na pikipiki tatu afu nimeajiri watu bro. Ila ushawahi kusikia mimi nimeongelea kwenye media? Lakini niliamua kuongea kutokana na unakuwa unaongea, unanunua hichi kidogo unaweka mitandaoni, ni ushamba. Alafu mimi ni mtu ambaye nimekaa sana hivi tofauti na nyumbani. Kwa hiyo najua the way najua namna gani ya kuishi kwenye jamii. Yeah.
Lakini pia kunakuwa na wale wasanii ambao kidogo wanatamani kuonesha vitu vyao kwa kuaminisha watu kwamba labda wao wapo kwenye level fulani hivi. Natamani sasa tuzungumzie kidogo mziki wa kwenu na mziki ambao wanafanya madogo ambao wamekuja nyuma yenu. Unahisi labda tofauti na makorokoro labda ya kuonyesha vitu, ma TV, ma pikipiki, una utofauti gani labda?
Utofauti ulioko ni kwamba sisi tunafanya mziki mzuri, alafu wao wanafanya kelele. Mfano, umesikia pia Dick Real, sikia yale mawe mle. Yaani ukisikia tu kazi alizozifanya mle na nilio Dick Real, unajua kabisa oya hawa ni wakubwa wamefikiria. Sasa hao wengine siwezi nikasema eti labda wapo kwenye viwango, wapo vizuri sana, lakini mziki wetu na wako upo different kutokana na wao hawafiki zile levels zinazotakiwa wao kufiti, lakini sisi tunafanya kile kitu ambacho ni kizuri, mtu mwingine akisikia anasema washikaji wamefanya. Mfano nakupa, kuna wimbo wa mimi na Dick Real kwenye EP yake ile unaitwa Tangazo. Ukisikia ule wimbo unajiuliza hizi ideas zimetoka wapi? Sijui unaelewa. Yeah.
Kitu kama hiko. Kwa hiyo nafikiri hawa jamaa wamefanyaje mpaka wafikie. Kuna tunatoa ujumbe mtu mpaka anasikiliza kwa umakini anajua hawa jamaa wamefanya. Yeah.
Kumekuwa na hiyo chemistry kati yenu nyinyi ma legend, lakini hatujaiona sana kwa upande wa madogo ambao wamekuja nyuma yenu. Ndio huo huo upinzani au labda kukataana au inakuwa ipo vipi?
Amna, si unajua nakupa kodi tu. Nakupa kodi usiyojua. Hii ni siri ambayo nakupa sasa, ngoja tu nivujishe tu hichi kitu. Ma legend mara nyingi si hatupendi mazoea. Kabisa kabisa. Hatupendi mazoea na wadogo zetu wanafanya vizuri na tunawaheshimu kile wanachokifanya. So mazoea ni yale ya kusema kwamba muda wote tuwe tunabonga na watoto, oh ya sijui nini na nini, no. Na ndio kwa maana mimi utanikuta niko busy na P-Boy hapa tunapiga, ukikuta tunapiga ma story hapo tutasema, mbona hawa jamaa mtaani au mtandaoni wanaonekanaga kama hawana story? Kumbe tupo. Ukiingia kwa Diki kule tunatembeleana kitu kama hiko. Yeah.
Lakini pia mnakuwa kama ni watu ambao ni kama wamezima, ni kama hawapo humu, kwa maana kwamba mnakuwa kama mfuatilii vitu ambavyo vinaendeka mtandaoni vya madogo ambao wamekuja nyuma yenu. Hii labda mnakuwa mnaona mnaingia kwenye kikao mnasema to mute au hii inakuwa ipo vipi?
Muda mwingi.
Maana likitokea swala lolote linalohusiana labda na wao kwamba wanashindana kwa hichi na hichi, kidogo nyinyi mnakuwa kama mna relax tu, mpo busy na mambo mengine.
Ya hiyo ni kutokana na unajua mtu ukikua, kuna stage ukikua inatakiwa uwe unaangalia sasa hichi kitu ni leo ukipitia. Kwa unapoangalia hichi kitu kani leo ukipitia unakaa unaangalia tu wadogo zetu wanajiburudisha, hakuna namna, tunakaa tunaangalia tu basi.
Hivi mziki wa camp sasa hivi unasonga mbele au unarudi nyuma?
Unasonga mbele. Unasonga mbele.
Na unahisi labda miongoni mwa wasanii ambao pengine wanaweza kuwa wanasogeza mziki hapa kwetu kwa mbele zaidi, anaweza akawa kama ni wakina nani, wawili au watatu?
Mimi napenda madogo fulani ambao sasa hivi wanakuja, tukiachana na Sima Legend. Kuna madogo walimba nyimbo fulani hivi inaitwa I Level.
Vibrations.
Sijui vibration. Wale madogo wanafanya. Ule sasa ndo mziki. Sijui unaelewa. Ule ndo mziki tunautaka sisi. Yaani dogo anaimba kitu fulani anachanganya na kilugha chetu na mengine, lakini ukisikia unasikia huu ni Rema ni nani?
Kwa hao ndo wanasongesha mziki wa camp kwa nje.
Au kwa navyoona watakuja wafanye, yani wale madogo tuwape miaka hii au mwaka huu, aidha miezi 6 tu. Hakuna dogo atakayekuwa na wasumbua. Wale madogo management yao ikiwa serious, au tutaona mbali wale madogo.
Hao wengine ni kama wanafanya fanya tu kwenye kujifurahisha au
Sio kwamba wanafanya kwa ajili ya kujifurahisha, wanafanya na wengi wao naweza nikasema sio kwamba wanafanya kwa ajili ya kujifurahisha, nitakuwa nimekosea, isipokuwa tu wanafanya na wenyewe vizuri, lakini kuna ile, nakupa mfano ulio hai. Kuna msanii anajua kuimba, anajua kutunga, na kuna msanii ambaye anajua kutembea na stage na anajua kufiti kwa kila, yani kwa kila kitu ambacho kinahitajika msanii anatakiwa awe nacho. Wale madogo hapo vizuri. Yeah.
ndio tofauti ambao uliopo kati yao na wengine.
Yeah, that's right.
Safari ya P-Boy nafikiri labda pengine kwa namna nyingine kwa upande wetu sisi ambao pengine tunaweza tukawa na uaminifu wa kiasi kikubwa kwamba unaweza ukaacha pengo, lakini pia watu wanazungumza kwamba hauwezi ukaacha pengo. Mfano kama Nyagomani ambaye ni msanii anadai kwamba P-Boy kuondoka camp haachi chochote kama pengo hapo.
P-Boy kuondoka lazima aache pengo. Unajua P-Boy ana muziki wake mwenyewe. Mtu kama anaposema eti aache pengo anakuwa anakosea, kwa sababu kwanza yule ni brother yake, sijui anaelewa. Alafu ukiangalia muziki anaofanya P-Boy na Dogo ni vitu viwili tofauti. P-Boy anafanya muziki ambao mtu mwingine akisikia anasema da, jamaa anajua, sijui anaelewa. Alafu sawa, hebu nitajie msanii atakayeimba rumba kama P-Boy.
Wanadai na kopi kopi,
Akopi, kwa nini na wenyewe asikopi? Haya, ndio anakopi kopi na wewe kopi vya kwako ili mradi umeona?
wao wanabuni.
Hawana ubunifu.
Mfano kama Nyago, P-Boy ana kopi, yeye anabuni kwa madai yake.
Sawa, mimi wote ni ndugu zangu, sasa nikaa upande, lakini mimi naongelea hususan ndugu yangu P-Boy. P-Boy akopi. Haya basi tuseme Nyago anabuni kitu gani? Ni ile ile, yani ni ile ile sababu Nyago anapiga mkonga, huyu na nilio P-Boy na mwenyewe ambaye ni rafiki yangu anaimba rumba. Mkonga si vipo, unasikia kabisa vile.
Kwa Nyago anapiga mkonga.
Asema atansamea lakini sijaongea kwa ubaya. Yaani ina maana mziki upo hivi. Chance bana. Yaani ina maana mziki upo hivi. Kila mtu ana kopi. Nakupa na mimi mfano kama mimi. Na mimi tuseme na kopi. Mimi watu wananiambia waga na rap kama Shetta, wengine wananiambia na rap kama Albert Mangwair. Ukienda kwa mbele wengine wananiambia sometimes nikikimbiza nikifanya matrap yangu nakimbia kama naniliu TI. Umeona? Kwa kama unapokuwa unafananishwa ina maana wewe una kopi pia. Ehe.
Saba, na tuzungumzie kidogo kuhusiana na hili swala. Sikutamani sana nilizungumzie, lakini kwa kuwa ndio lipo kama on trending, inabidi tulizungumzie kwa machache.
Kuna msanii ambaye ametoka Kongo anaitwa Bellamy Muka. Nafikiri kwa namna fulani unaweza ukawa umeshakutana na nyimbo yake au unamfahamu au umfahamu.
Mimi namfahamu, nafuatilia kazi zake. Lakini kumuona tukisema eti labda tukutane hivi, anaweza nikampita, simfahamu.
Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba mara baada ya yeye kuingia hapa kidogo ni kama kempo wasanii wamepoa poa, wengine labda wamepitia kushoto, ni kama sijui kibaridi. Unaonaje labda kwa mtazamo wako?
Amna, sio kweli. Unajua hapa tuna vipaji vingi. Yaani ukisema eti kwamba msanii atoke huku aje eti aje asumbue huku ni uongo, kwa sababu sisi tuna talent kubwa. Style anazoimba Bellamy ni like anavyoimba DK za P-Boy. Sasa sijui kama na ndo level moja, ndo level zao hizo, tukiachana tu kwa sababu eti Bellamy anafanya mziki upande wa pili na P-Boy anafanya huko, za DK anafanya huko. Yaani ni style moja anaoifanya Bellamy na DK au na P-Boy. So sidhani kama anaweza akasumbua walioko huko, hapana.
Lakini pia ameondoka, lakini moja kati ya kauli ambazo amezizungumza kipindi na wazungumza naye, amedai kwamba wasanii wa camp kidogo inabidi wajifunze. Kwanza inabidi wajifunze kuwa mfano na adabu kwenye kuomba kolabo. Inaonekana kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao kwenye kuomba kolabo wanadai kwamba inabidi wafanye kolabo kwa sababu wanabadilishana mashabiki, kitu kama na hicho. Unahisi kwamba kwenye kuomba kolabo, naamini kwamba kwa upande wako kidogo una experience ya kufanya fanya makolabo na watu. Unahisi kwamba kidogo kwa sisi kama sisi hapa camp tunatakiwa kwenda kuomba kolabo kwa kumwambia msanii ambaye labda ni mgeni kwamba unaona tutabadilishana mashabiki, wewe utachukua wa camp na mimi nachukua wa Kongo nini, kwa sababu mimi ni mkubwa.
Kama kuna msanii yeyote wa hapa nyumbani aliongea hivyo wa camp wetu kwamba anamwambia Bellamy kwamba wabadilishane mashabiki, aliongea vibaya kwa sababu kwanza Bellamy ana level yake nzuri. Umeona? Alafu kitu kingine, uwezo ukaenda tu kwamba tunachange mashabiki ni uongo. Wewe ndio unaenda kumuomba collab, ina maana unajua huyu mtu ana kiwango fulani kunizidi mimi. Sijui unaelewa. Sio tu kwamba unaenda tu kwa sababu tubadilishane mashabiki. Hii kwa nini? Yaani hapo kinachotakiwa ni kwamba bana bro, mimi nilikuwa naomba tufanye kazi. Mimi nina kiasi hichi hapa blaza, tufanye kazi basi.
Kwa haraka haraka, labda unahisi kwamba Bellamy ni msanii ambaye pengine anatakiwa kupewa kama 100,000 hivi kwenye kufanya kolabo na msanii yoyote hapa camp au kulingana na majina yao?
Inatokana na management yake. Umeona? Kwa level ya Bellamy hawezi akapewa 100,000, ni hela ndogo. Mimi mwenyewe tu hapa napewaga 400,000, 300,000. Umeona vitu kama hivyo. Kuchoreana ngoma Marekani $200 na ndo michezo yetu, na ndo maana tunaona tumekenyela. Mbona wale hawapoaji? Tunachoreana, tuna vitega uchumi vipo huko. Lakini msanii kama Bellamy ukimpa 100,000 ni hela ndogo. Mpe $250, $200. Mbona mimi nimefanya kina nani kina Pasli. Pasli nimempa $250. Tena ilikuwa ni kipindi hiko. Ila nilimplease. Bro, naomba tufanye hivi. Kayumba nilimpaga 800,000 enzi hizo. Umeona? Yupo nani? Yupo Lina. Lina na mwenyewe nimpaga 500,000. Kuna brother Belenani. Belenani nilimpa 1 million. Umeona? Kwa mtu anaangalia kutokana na maongezi, na kuna muda anaweza akakwambia tufanye bure kutokana na nidhamu yako. Basi ya ipo.
Lakini kwa upande wako ni kama hujamuapproach hivi angalau kwenye kufanya naye kazi. Kwa nini? Labda ni kama mtu ambaye hafiti kwenye shughuli zako au
Nani Bellamy? No, anafiti. Ila mimi ilikuwa ni last week ndo nilikuwa na Diki. Mara nyingi mimi na Diki tunatembeleana sana. Nilikuwa nipo kwake kule. Akanambia mwanangu, umesikia hizi stories za Bellamy, upo hapa? Kuna kazi nataka nifanye naye, wewe unaonaje? Nikamwambia fresh, sisi ndugu yetu, pita naye mwanangu. Maana jamaa anafanya vizuri. Akasema basi nitajitahidi iwe hivyo. Yeah.
na ameondoka hajafanya. Labda unahisi kitu gani ambacho kinaweza kikawa kipo hapo katikati?
Labda walishindwa na makubaliano, si unaelewa muziki ni biashara bro. So labda Diki hakufikia kile kiwango ambacho Bellamy alihitaji, au alikuwa na mambo mengine yeye Bellamy ndo akashindwana, lakini plani yake Diki alinielekeza kwamba anataka afanye na jamaa kazi. Yeah.
Saba, na hii hapa ni Ga Power TV, tunazungumzia mziki lakini pia tupo na Stone Wizzy, tunazungumzia pia burudani zaidi. Natoa orodha ya wasanii watatu, utaniambia kwamba wanafiti labda kwenye kubeba mziki hapa kwetu kwa sasa au labda si chochote kabisa. Kuna Kizoboy, kuna Nyagomani na kuna Folo. Unahisi kwamba kwa hapa kwetu ni wasanii ambao wapo on top au labda wapo chini tu wa kawaida?
Wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri sana wote, lakini katika hao wote wapo ambao alikuwa anabeba, tunasikia kama kina P-Boy. Mimi narudia kila siku. Mimi nina muda siachi back to back. Sijui unaelewa. Ila kuna watu ambao wanabeba. Hebu angalia EP ya Diki. Yaani tuwe wa kweli tu. Yaani ukiangalia EP ya Diki ilivyojaa. Sasa pale akisema anze kufumuka video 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 au akiachia bana, maana Diki ana magoma mengi. Akija akisema bana leo EP, kesho EP, kesho EP, kesho EP, si atawachosha watoto wa watu. Alafu wewe mwenyewe upo fiti kalifiti. Sijui unaelewa. Kwa hiyo naweza nikasema Madogo anafanya vizuri, lakini level kama za kina Diki, sijui nisemeje, labda nitaeleweka vibaya, lakini Sidhani kama wanaweza kufikia hizo level hiyo.
Statistic inaonyesha kwamba ma legend ni kama wamekaa kwa upande wa mandinga, lakini pia wasanii ambao wamekuja nyuma yao ni kama wamekaa kwa upande wa mapikipiki. Hii labda tunaizungumziaje kwa machache? Nafikiri wewe ni miongoni mwa wale wasanii ambao kidogo tuliwahi kuzungumza story ya magari au gari, lakini pia Diki hivyo hivyo, P-Boy sema ndo mtu ambaye hajazungumzia kuhusiana na pikipiki kwenye kununua au labda kumiliki gari. Nyinyi kama nyinyi labda mnasemaje kuhusiana na kauli ya mapikipiki, wasanii labda kuringishia watu wenzao wasanii kuhusiana labda na mapikipiki?
Okay, ni vizuri kwa sababu ni kuwapa nguvu wale wengine wasanii ambao kidogo wana legea legea kununua vitu vyao. Lakini siamini sana katika pikipiki, ndio maana nimekwambiaje kuna pikipiki. Umeona kama ile pale? Ile pale ni $1,000, sijui unaelewa. Ile pale sio ya betri ile, sio ya betri ya kuchaji ile, sijui unaiona. Ile pale kama ile pale King Lion, mimi ninazo hizi. Dola elfu tena ni nyipya, moja ndio ina miezi 5, ila zingine zote bado. Dola 1,000 ni milioni ngapi sasa hivi?
Milioni kibao.
Ni milioni
Milioni.
2,700,000 na ushe hivi kwa sasa hivi. 2,700,000 na ushe. Mimi ndo nanunua ile. Sasa wewe unanunua cha 600,000, cha 700,000, unasema una pikipiki bro. Na hatupigi ngenga. Na tunakaa tu. Sawa, wewe unaweka chako cha kutembelea, mimi kuna watu wananiletea kila siku 10,000. Na maana pikipiki zangu ni tatu, kila siku na uhakika shilingi 30,000. Alafu kila siku mtu anakuambia bana, Stone mbona kila siku wewe uwage upo sehemu za starehe anapiga. Wewe mpumbavu nini? Nina sehemu zangu, nina uhakika wa kulala na 30,000 kila siku. Kwa wiki ni shilingi ngapi bro?
Kwa tuwashauri wasanii ambao wanamiliki pikipiki za kutembelea waziweke barabarani au?
Wawekeze ndio. Sasa zile pala haziwezi kaingia barabarani zile. Zile ni kama baiskeli. Yeah. Vitu vinachajiwa vinapelekwa hospitali pale wanaenda kuvichaji. Wengine sijui wanavifanyeje. Yaani pikipiki na oh, yani hatari. Ila watanisamee. Mimi ninachokiamini ni kuwekeza. Msanii unapokuwa unawekeza hakuna mtu ambaye anaweza akakudharau. Na ndio kwa maana mimi nisikufichi bro. Mimi naweza nikakaa mwaka miaka miwili siachi ngoma na ukaniona nipo fiti tu. Basi.
No kupotea. Sawa, ambie basi watazamaji kitu chochote labda ambacho ulichonacho mpaka sasa kuhusiana na safari ya P-Boy, lakini pia kuhusiana na kazi zako kwa ujumla.
P-Boy bwana nilimsurprise jana, nilienda kumwekea freestyle pale bonge moja la verse, sema nilimuuliza hapa demo vipi tu sasa kashakugea bado. Kaambia vipi ile verse eti da kaka uliua hatari, nikamwambia fresh. So tupo hapa, tutatoka hapa usiku. Tutatoka usiku wa saa 3 saa 4 hivi. Tunya, lakini mpaka siku yenyewe tutakayomshindikiza ndugu yetu tutakuwepo, tutatembea kwa mguu, wengine tutawalipia lipia mabodaboda. Nitampa ofa na mimi bodaboda zangu zije zichukue baadhi ya watu zipigepige na nilio. Nafikiri kama mtakuwepo mtaziona. Mimi pikipiki zangu zinaandikwa Wizzy 1, Y is 2, Wizzy 3.
Lazima hizo tuzione.
Mtaziona sasa kama wadogo zetu wanamiliki mapema. Kwanza wa kuongea kidogo ni Dogo Shazi ndo ana pikipiki yake kama zile za kwangu. Mara nyingi wago na tuona naye mara nyingi vile.